Umewahi kujiuliza kwa nini unafanya jambo ambalo moyoni unajua ni baya, lakini bado unarudia tena na tena? Je, ni udhaifu wa kibinadamu au kuna kitu kinafichwa kwenye akili yako kisichojulikana? Leo tutaangalia kwenye mfungamano wa kina kati ya saikolojia, falsafa na dhambi. Hii si video ya kawaida. Karibu kwenye safari ya kujielewa zaidi. Wanasayansi wa akili wanasema binadamu si tu mnyama mwenye akili, bali ni mnyama anajitambua kuwa anatenda makosa, lakini bado anatenda. Hii inaitwa katika saikolojia cognitive dissonance, hali ya kutambua kuwa unafanya kosa lakini bado akili inatafuta namna ya kujihalalisha. Kwa mfano, unasema siwezi rudia kusaliti, lakini unajikuta umemtext ex wako usiku. Unajua haifai, lakini akili inajipa sababu kama ni stress tu, nilikuwa mpweke. Plato, mwanafalsafa wa Kigiriki, aliwahi kusema kila dhambi ni ujinga, kwa maana kwamba tunapotenda kosa, akili yetu imevuliwa uwezo wake wa kuona ukweli. Plato aliamini kuwa binadamu ana vita ya ndani kati ya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni nafsi ya juu ambayo inataka mema, na sehemu ya pili ni nafsi ya tamaa ambayo inatamani raha, na sehemu ya tatu ni akili ambayo inapaswa kusimamia. Kila dhambi ni ushindi wa tamaa dhidi ya akili na roho. Huu ni mzozo wa ndani wa kila mtu, iwe wewe ni maskini au tajiri, iwe kijana au mzee. Nietzsche anaelezea dhambi kama uamuzi wa mtu huru. Friedrich Nietzsche, mwanafalsafa wa Jerumani, hakukubaliana na dhana ya dhambi kama kosa la kiroho. Alisema dhambi si kosa, ni chaguo linalompa binadamu uwezo wa kuwa huru, lakini pia laana ya kuishi na matokeo ya chaguo hilo. Kulingana na Nietzsche, hatuwezi kumlaumu Mungu au shetani, unapaswa kumwangalia mtu mwenyewe. Wewe ndio unachagua kutenda, wewe pia ubebe matokeo. Lakini swali linasalia, kwa nini tunachagua dhambi hata tukijua matokeo yake? Mwanasaikolojia Freud anaelezea dhambi kama mapambano ya ndani. Sigmund Freud, baba wa saikolojia ya kisasa, alitoa mtazamo wa kina zaidi. Alisema binadamu ana sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa ID, yani tamaa za ndani, mangono, hasira au raha. Na sehemu ya pili inaitwa ego, hiyo inasimama kama mtu wa kati. Na sehemu ya tatu ni super ego, yani dhamira, sheria na maadili. Kila dhambi hutokea pale ambapo ID inashinda super ego, yaani tamaa za ndani zinashinda dhamira, sheria na maadili, na akili ya kati ego hujaribu kutafuta uhalali ili kupunguza hatia. Hii ndio sababu unapotenda dhambi unajisikia vizuri mwanzoni, kisha unajilaumu baadaye. Hii ni vita ya nafsi, tamaa ya ndani ya akili yako. Kierkegaard anaelezea dhambi kama hofu ya kuwa mtu kamili. Soren Kierkegaard, mwanafalsafa wa Kikristo kutoka Denmark, alisema dhambi ni hofu ya kuwa kile ambacho Mungu alikuumba uwe. Yaani dhambi si tu kosa, ni kukimbia wito wa kuwa bora. Wengi wetu tunajua tunapaswa kuishi kwa viwango vya juu, lakini tunaogopa jukumu hilo, tunaogopa mwanga wetu, tunaogopa kujizuia. Badala yake tunakimbilia kwenye vivuli vya dhambi kwa sababu huko tunajificha. Kwa nini tunachagua dhambi hata tukijua matokeo? Swali hili lina mzizi wa kina sana na jibu lake linahusisha mchanganyiko wa kisaikolojia, falsafa, roho, hisia na maamuzi ya hiari. Tukitazama kwa kina, kwa nini tunachagua dhambi hata tukijua matokeo mabaya, jibu linaweza kupatikana kama ifuatavyo. Namba moja ni tamaa ya muda mfupi inazidi hofu ya matokeo ya muda mrefu. Watu wengi wanahisi badala ya kufikiri. Tunapojikuta mbele ya fursa ya dhambi, kwa mfano pesa haramu, ngono au uongo, tamaa huwasiliana moja kwa moja na akili ya haraka, kwa kitaalamu inaitwa impulsive mind. Moyo unashawishi, furahia sasa, fikiria baadaye. Hii ni sehemu ya akili inayotawaliwa na kemikali kama dopamine, inayotufanya tuone raha ya haraka kama kitu cha maana kuliko maumivu ya baadaye. Sehemu ya pili ni ubongo wetu unapenda kurudia kilichozoeleka hata kama ni kibaya. Katika saikolojia ya ubongo, yani neuroscience, tuna kitu kinaitwa neuroplasticity, yani tabia zinapojirudia ubongo hutengeneza njia ya haraka, kwa kitaalamu inaitwa neural pathway. Hii ina maana unapofanya dhambi mara nyingi ubongo wako hujifunza kuitazama kama kawaida au njia ya kukabiliana na maisha. Kwa hiyo hata ukijua ni mbaya, ubongo unarudi huko kwa urahisi zaidi kuliko njia mpya ya kutenda mema.
Sehemu ya tatu, tunajihalalishia kwa sababu tunataka amani ya kawaida, yani false peace. Tunajiambia maneno kama Mungu atanisamehe tu, watu wote hufanya hivi, hii si dhambi kubwa kama ya fulani. Hii ni mchezo ya akili ya kujilinda, yani self justification. Tunajirisha uongo mdogo ili tusisikie hatia. Tunapenda amani hata ikiwa ni ya bandia. Sehemu ya nne, tuna hofu ya kuwa tofauti na kukosa kitu, yani FOMO, fear of missing out. Katika jamii, dhambi nyingi huvalishwa vazi la uhuru, kujiekspresi au kuwa huru. Unapojizuia unahisi uko nyuma, unahisi unakosa raha ambayo wengine wanaionekana kuifurahia. Hofu hii ya kukosa, ya kuonekana mshamba au kubaki peke yako, inaweza kukushawishi utembee kwenye njia ambayo moyoni unajua si sahihi. Sehemu ya tano, wengine tunapenda hatari. Wengine si tu kwamba wanaangukia dhambi, wanaitafuta kwa makusudi kwa kuvunja sheria. Ni msisimko. Nietzsche aliita will of power, tamaa ya kudhibiti maisha yako kwa kuvunja mipaka. Unapofanya kilichokatazwa, unahisi uko huru, uko juu ya sheria, hata kama ni kwa sekunde chache tu. Sehemu ya sita, tunaumizwa na majeraha ya ndani. Dhambi huwa kimbilio, coping mechanism. Watu wengi hutenda dhambi kwa sababu wamejeruhiwa kihisia, kisaikolojia au kiroho. Ule upweke, huzuni, rejection, abuse, hutafuta kutulizwa kupitia raha ya muda mfupi. Dhambi huwa painkiller ya maumivu ya ndani, lakini kama painkiller yoyote huhitaji dozi kubwa kila siku mpaka unakuwa mfungwa wake. Sehemu ya saba, kwa sababu tuna uhuru na tunautumia vibaya. Mungu alitupa hiari ya kuchagua, yaani free will. Hii ni heshima kubwa, pia ni mzigo mkubwa kwa maisha ya binadamu. Wanafalsafa kama Kierkegaard walieleza kuwa dhambi ni kutoroka jukumu la kuwa huru kwa uaminifu. Baada ya kutumia uhuru kuchagua mema, tunaochukulia kama leseni ya kufanya chochote hadi pale matokeo yanapotuonyesha gharama halisi. Kisaikolojia, tabia ya kujirudia dhambi ina mizunguko ambayo inaanza na tamaa, kitendo, kisha furaha ya muda mfupi, kisha hatia, kujizuia na kuteleza tena katika anguko la dhambi. Hii ni addiction, na addiction yoyote inaweza kuvunjwa kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza ni neuroplasticity. Neuroplasticity inaongelea kwamba ubongo unaweza kujifunza tena tabia ikibadilishwa kwa kurudia mema kila siku. Njia ya pili ni uwazi wa kukiri. Kukiri kwa mtu unayemwamini kunapunguza mzigo wa hatia. Unaweza kukiri kwa babako wa kiroho, unaweza kukiri kwa mzazi wako au kwa rafiki yako unayemwamini na mtu wa karibu. Njia ya tatu ni imani na sala. Watafiti wamebaini kuwa watu wanaojumuisha maombi na toba huwa na nguvu zaidi za kujizuia na kujenga tabia mpya, hivyo itakufanya uondokane na anguko la dhambi. Dhambi si tu jambo baya, ni sauti inayokuita upambane na udhaifu wako. Kumbuka, wewe si dhambi yako, wewe ni mtu unayepigania kuwa bora. Kama Plato alivyoamini, dhambi ni kupoteza ukweli, na ukweli ni huu: unaweza kujifunza upya, unaweza kuanza upya. Leo andika chini, dhambi ninayopambana nayo ni, na sababu ni, kisha anza mchakato wa kujibadilisha polepole kwa neema na kwa nia. Ikiwa video hii imekugusa, subscribe, comment na share na mtu ambaye unajua anapambana kimya kimya. Mengine makubwa yanakuja. Karibu kwenye jamii ya watu wanaojielewa kwa undani. Asante.